Yasoma maandiko katika Yohana sura ya 15:5, anasemaje? Mimi ni ninyi, akaaye ndani yangu huyo. Sasa wewe unang'ang'ana kuungana na watu kabla ya kuungana na Mungu. You are lying. So if we want to have a true unity, let us unite with the tree. It is a call of unity. Let us unite with God through our hearts. Mkaja ukasema tunaomba Mungu katika jina la Yesu tuunganishe Baba tu. Ni maombi ya watu wasio na maarifa. Yaani sikia kitu nasema. It is a prayer with the people who don't have knowledge. Tuunganishe, tuunganishe, tuunganishe nini? We must unite with God first before we unite with people. Ndio maana amri 10 za Mungu ni mahusiano kati ya mtu na Mungu kwanza, zile tatu, zile zingine zinazofuata mahusiano kati ya mtu na mtu. Ukifarakana na Mungu umefarakana na watu. Sijui kama unanisikia. Eli aliwaambia watoto wake, mwanadamu akifarakana na mwanadamu mwenzake Mungu anaweza kumsaidia. Maana kuna watu wanahurumia wengine, wanaonea wengine, wanaharibu wengine. Mwanadamu akifarakana na mwanadamu mwenzake Mungu atamsaidia. Lakini nikuongezee na mimi leo, mwanadamu akifarakana na shetani Mungu atamsaidia, kwa sababu shetani naye kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Hana mema juu ya watu. Mwanadamu akifarakana na Mungu, nani atamsaidia?